Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumatano hii hapa nzuri kabisa ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa pili mwaka 2019. Karibu katika dawati letu zuri kabisa hili hapa napokusogezea vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo magazeti mengi yanaangaza ni msiba mkubwa wa Ruge Mutahaba, mpenzi mtazamaji, ambaye alikuwa ni mwanaburudani, mpenzi mtazamaji, ni mkurugenzi, nadhani mkurugenzi, meneja, anakuwa na vyeo vingi sana mpenzi mtazamaji pale Clouds FM na Clouds TV. Mpenzi mtazamaji, amefariki dunia. Basi magazeti mengi yameangazia msiba wake leo mpenzi mtazamaji, katika magazeti mengi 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 sana yamedili na habari hii hapo nchini Tanzania. Ni pigo kwa tasnia ya burudani mpenzi mtazamaji nchini Tanzania. Karibu kama ndo siku ya kwanza unajiunga na channel yako hii hapa, basi nikukaribishe. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema kabisa mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku mpenzi mtazamaji, ambayo yanakuwa yako juu hapa. Na leo gazeti gani ambapo tunaanza nalo? Basi tunaanza na gazeti hili hapa la Risasi, ndio lipo juu hapa mpenzi mtazamaji. Gazeti la Risasi wanasemaje? Wanasema Johari aiogopa picha ya Kanumba. Wanakuambia kijana adaiwa kuuawa na polisi. Nakwambia ndugu wachachamaa wamlilia Lugola. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Dr. Tulia aeleza atakachomwambia JPM kuhusu Global. Wanakuambia ndugu wakubali yaishe, maiti iliyokaa miezi 8. Wanakuambia ndugu wakubali yaishe, wamekubali kuizika. Wanakuambia Lulu avunja rekodi ya Zari. Wanakuambia pumzika rafiki Ruge, rest in peace. Amezaliwa mwaka 70, amekufa mwaka 2019. Kifo chake chaitikisa nchi, JPM amlilia. Wanakuambia kabla hujabeti pata gazeti la Betika bure leo ushinde. Wanakuambia Ruge afariki dunia, JPM amlilia. Anakuambia mguu mmoja Yanga yabeba tiketi CAF. Anakuambia Wawa apewa heshima ya makofi uwanjani. Anakuambia Simba hii sasa imeshindikana, yapiga bao 9 mechi 3, yampiga Matola kwa mara ya kwanza. Kagere apiga la 12 amfikia Makambo. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Kepa aomba msamaha Chelsea. Yule golikipa alikuwa anatolewa na kocha wake lakini hataki. Anakuambia Abu Diaby astafu na majeraha 42. Gazeti la Dimba anakuambia Ruge Mutahaba afariki dunia, Simba Kamwene. Anakuambia rest in peace Ruge Mutahaba mwaka 1970, mwaka 2019. Chama Kagere wapeleka kilio Iringa. Wanakuambia waipiga Lipuli 3-1 nyumbani kwao. Wanasema Yanga yaje na mkakati mpya, ukikubali tu za hela kutangaza ubingwa mapema. Kindoki awasamehe Yanga. Anakuambia kocha Simba aomba kibarua Azam FC. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia jinamizi Baka yasubiri miujiza ya Messi dhidi ya Madrid leo. Twende tukamate gazeti nyingine hili hapa la Hard News. Sasa tunakamata Mtanzania, wanakuambia hapa kama unavyoona pichani hapo ni Ruge Mutahaba. Anakuambia alizaliwa New York Marekani mwaka 1970. Matibabu yake kwa siku yalikuwa kati ya shilingi milioni 1 hadi milioni 5. Anakuambia alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya figo lililomwanza mwaka 2018. Anakuambia katika kutatua matibabu alilazwa hospitali ya Kairuki Dar es Salaam, akapelekwa nchi India na baadaye Afrika Kusini, umauti ulikomfika. Anakuambia kwa heri Ruge mwaka 1970 mpaka 2019.
Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Rakeli aachiwa kwa dhamana, hakuna aliye salama kwa Simba. Anakuambia Himid Mao apandisha mzuka, anakuambia projects. Unaona? Haya, Jamvi la Habari wanakuambia mwamba umeanguka. Kama nilivyokuambia magazeti mengi yana habari za kutikisha za huyu hapa Ruge, wanakuambia mwamba umeanguka mwaka 1970 2019. Wanakuambia Jamvi la Habari katika ukurasa wa nyuma, Neymar ashindwa kujizuia. Alliance FC waanza kuitishia nyau Yanga, Simba ya Lipuli, wanakuambia yapasha kiporo cha Lipuli ipasavyo kwa bao 3-1 Samora. Wanakuambia waigizaji wa sauti ya Rais Kenyatta mbaroni. Anakuambia Himid Mao afungua akaunti ya mabao, Madii bado anahitaji mafanikio zaidi. Ukurasa wa 23. Tuende katika gazeti hili hapa la Majira, wanakuambia mwili uliokaa mochwari miezi 8 wazikwa Mbeya, ni baada ya ndugu kufungua kesi kudai uchunguzi wa kifo chake, wasemehewa gharama ya kuhifadhi maiti, wangegoma angezikwa na jiji. Rais Magufuli ateta na bingwa upasuaji wa ubongo. Wabunge CUF waibuka waiangukia mahakama. Anakuambia kardinali akutwa na makosa ya kuwanyanyasa kingono watoto. EWURA ya waonya wamiliki kampuni za mafuta, ukurasa wa 17. Majira ukurasa wa nyuma nakwambia Simba wavunja mwiko uwanja wa Samora, Chama Kagere wainyamazisha Lipuli. Wanakwambia Yanga kuifuata Alliance kwa hasira Mwanza. Twende katika gazeti la Tanzania, Tanzanite wanakwambia hapa, ndugu zangu chapeni kazi, Tanzania ni tajiri sana. Huyu Rais JPM anakwambia Magufuli afanikisha upasuaji wa ubongo. JPM amlilia Ruge, anakwambia waziri apiga marufuku watumishi wa umma kutumika kisiasa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakwambia Simba inachapa tu PTL, unakwambia ligi kuu kutimua vumbi leo. Gazeti la Mwananchi kama kawaida ni habari ya Ruge Mitanda, wanakwambia Ruge Mutahaba wa Clouds afariki dunia, wanakwambia mbunge Dar es Salaam achika abadili jina, ukamataji wapinzani washika kasi nchini, polisi la wamani. Kwamba siku 267 za Frenki kukaa mochwari zahitimishwa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari. Na juu kabisa hapo walikuwa wanakuambia kiongozi wa Korea Kaskazini apokelewa kwa shangwe huko Vietnam, ni Jin Kim. Haya, ukurasa wa nyuma anakuambia Simba mwendo wa dozi tu kama kawaida, Mbaga hatua neno kufungiwa maisha. Aha, fahari yetu anakuambia bilioni 54.4 kuing'arisha Mwanza ni kwa ujenzi wa mradi wa soko kuu, stendi mpya ya mabasi pamoja na dampo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari, wanakuambia shilingi 15,000 za wakimbiza wanaume nyumbani. Haya, akwambia Buriani Ruge Mutahaba, utapeli wa kutisha watikisa watumishi wahusika wanatumia majina ya ofisi ya serikali, wizara, mawaziri. Jeshi la polisi laamua kuendesha msako mkali nchi nzima. Hapo anakwambia JPM kuiongezea uwezo Moi, upasuaji ubongo na mishipa. Uhuru nyuma wanakwambia Simba ya chanja mbuga, Chama Kagere wavunja mwiko. Anakwambia Msuva anavyozidi kutakata Moroko. Anakwambia Yanga kuivaa Alliance kibabe. Gazeti hili hapa la Nipashe anakwambia mwili wazikwa baada ya miezi 9. Ni Majonzi Ruge afariki dunia nchini Afrika Kusini. Rais Magufuli amlilia, anakwambia mume au alilima mume alilima bungeni barua kuhusu mkewe. Wanakwambia wakopaji benki watahadharishwa. Katika ukurasa wa nyuma panakwambia Simba hizi sasa ni sifa. Yanga yaitangazia hatari Alliance. Sauti ya watu Tanzania daima wanakwambia Ruge Mutahaba inauma sana, wabunge wanaosota kotini wawili walishafungwa jela, wanne wako mahabusu.
Anakuambia Zitto achambua kuporomoka kwa shilingi, radi ya ua mtoto akicheza mpira. Katika ukurasa wake wa nyuma gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia Kamwene anakuambia pia hapa nikishika timu huwa sipendi masihala. Huyo ni nani? Basi ingia katika ukurasa wa 19 unaweza kukutana na hiyo habari. Wanakuambia Vimane Rayvanny jukwaa moja Marekani. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Asante sana kwa kuweza kukaa na mimi, tukutane kesho. Na sisi kwa niaba ya Mkatavi TV basi tunatoa pole katika tasnia hii ya habari pamoja na burudani pia katika familia ya Ruge Mutahaba kwa msiba mzito kabisa huu hapa. Nikutakia siku njema na asante sana, tukutane kesho asubuhi.